Mi naitwa Elizabeth Mungure, ni afisa kilimo mstaafu.
Mahindi yangu yamedumaa, nikawa na mashaka kwamba ni sumukuvu ndio imeleta hivyo, kwa sababu ile
Napenda kuzungumzia kuhusu hali ya mwaka huu ilivyojitokeza. Ukienda pale shambani, ukitembea kwenye mashamba mengi, kuna kitu ambacho unakikuta shambani ambacho kinaitwa ubwiri mweusi.
ni tabiki lazima niende soko.
Ubwiri mweusi. Yaani ile sehemu ambayo inatoa mhindi wa kula, unakuta kwamba hakuna mhindi uliojitokeza pale, bali imejitokeza kisunzu, kifurushi cha unga mweusi. Sasa ule unga mweusi unaitwa ubwiri, ubwiri mweusi kama poda poda hivi.
Kitu kilichosababisha ile mahindi yangu ifanye hivyo moja ni punda aling'ata
Sasa ile ni mbaya sana katika maisha yangu ya kilimo.
huyo punda hajafa, yaani sasa ndio kaanza kujenga ile nyusi.
Nilipojifunza na nilipokutana nayo kazini, tulikuwa tunaendelea kueleza wakulima kwamba kitu cha namna hiyo kikikuta shambani ni kitu kibaya sana, kinaweza kuleta njaa ya maisha yetu yote.
Sasa sijajua ni hiyo au ni ule mdomo wa punda eh, eh,
Ni kwamba ule unga mweusi, ile poda ikidondoka kwenye ardhi, inabaki pale kwenye ardhi miaka 20.
eh. Yaani pale nimeona tayari
Hauwezi kuisha kwa sababu kila mwaka ule ubwiri mweusi unaendelea kuwepo pale shambani na unaendelea kuathiri mazao.
ile kipande kilichobaki. Nimeogopa
Na hii inasababishwa na watu kuotesha mazao au mahindi au jamii ya mahindi kwa msongamano. Yaani zao linatakiwa lipate hewa, linatakiwa lipate upepo, linatakiwa lipate jua, lipate mwanga. Sasa unakuta mahindi yanasongana, kwa hiyo unakuta kwamba huu ubwiri mweusi kama ulikuwa kwenye ardhi tayari unaathiri yale mahindi. Kwa hiyo ni kitu cha hatari sana, natakiwa wakulima wapewe elimu, hamasa itolewe kwamba wanapoona ubwiri mweusi kwenye mashamba yao, hasa kipindi hiki, hasa mwaka huu, wachukue, sio kwa kushika na mkono, wanashika na kitu kama mfuko wa nailoni, alafu wanakwenda kuchoma. Wanahakikisha kwamba wanachoma kabisa, inateketea kwa moto, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba ule unga ukidondoka kwenye ardhi hautoki pale miaka 20, unaendelea kuambukiza tu, kuambukiza tu. Kwa mfano kama una shamba lako eka 10, robo tatu ya hilo shamba labda eka 7 zote zina ubwiri mweusi, huwezi kuvuna chochote, itakuwa ni njaa, njaa, njaa. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kutilia mkazo, na nimeshamweleza afisa kilimo wa wilaya, nilikutana naye nikamweleza kwamba kuna jambo ambalo limejitokeza mashambani, atoe tahadhari kwa mabwana shamba kwamba tayari limeshakuwepo mashambani, inatakiwa mabwana shamba wahakikishe kwamba wanaelimisha wakulima kwenda kuchukua na kuchoma, wasishike. Ile inasambazwa kwa nguo, inasambazwa kwa mikono, inasambazwa kwa
Ni sumukuvu imeathiri sana wafugaji kwa sababu kwanza hawaelewi. Kwa hiyo inapoingia kwenye zao la mahindi wenyewe wanavuna hivyo hivyo na kupukuchua na kwenda kusaga. Sasa wanapokwenda kutumia ile unga ambayo ina sumukuvu inawaathiri na kusababisha maisha yao hatarini na hata kwingine kusababisha vifo. Uelewa wao ni mdogo, hawajui kuona kwamba hili zao lina sumukuvu na hili halina sumukuvu. Wao wanachoelewa ni kupanda na kuvuna. Kumbe kuna sumukuvu inayoingia kwenye mazao siku hizi, mazao ya mahindi, haswa nyakati za unyevunyevu kama huu wa sasa tulionayo wilayani Kiteto.
Sumu kuvu kwanza imetokea baada ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana watu walikuwa wamezoea kulima kilimo ambacho cha mazoea, lakini katika kuingia kwa teknolojia na kwa sababu ya uhaba wa mvua inasababisha yale mazao kuingia wadudu ambao wanakwenda kuathiri ile mazao kabla hajakomaa. Mazao kama mahindi au karanga utakuta yamekuwa na rangi ya kijivu, lakini kwa sababu pia ya soko kwamba mahindi yamekuwa na bei kubwa, inasababisha watu kwamba wakusanye bila kutaka kufanya upembuzi na kuyakusanya yote pamoja. Sasa matokeo yake huleta madhara kwa walaji, kwa sababu kama mahindi yanauzwa bei ghali na mtu anaona amenunua debe, sasa kutena kuchagua chagua tena anaenda kusaga hivyo hivyo, matokeo yake sasa madhara yanatokea kwa sababu sumu kuvu huathiri kwenye ini. Kwa hiyo inakuja inamwathiri mtu mpaka matokeo yake vifo vinatokea.
Sumukuvu mara nyingi inajitokeza katika mazao kama mahindi pamoja na alizeti, na hii inasababishwa na kuvu ambaye huwa inasababishwa na namna ambavyo watu wanashindwa kuzingatia kanuni bora za kilimo, kuanzia kwenye mambo ya uandaji wa mashamba mpaka ulimaji mpaka wakati wa kuvuna na uhifadhi. Sasa wakati mazao yako shambani, kuna uwezekano mvua zikawa zimezidi, mazao yanakuwa yameshakomaa kama ni mahindi au alizeti, Yale maji yanapokuwa mengi, unaweza kuta wakati mwingine mazao yameanguka chini. Kwa hiyo na hawa kuvu wanaishi kwenye udongo. Kwa hiyo hawa kuvu wanaposhambulia au wanapochafua yale mazao, basi wananchi wanapokwenda kuyatumia, kwa mfano kama ni mahindi, mtu anakwenda kusaga unga wa dona, hatimaye basi ile sumukuvu moja kwa moja inakwenda kuathiri afya.